Safari ya mafanikio huanzia mbali sana. Safari hii imejawa na milima, mabonde na changamoto mbalimbali ambazo si wote wanaweza kuvuka na kufika katika mafanikio wanayoyataka. Wengi waliofanikiwa katika hatua hiyo ni wale waliovumilia changamoto walizokutana nazo. Leo utafahamu zaidi juu ya safari ya mafanikio ya mwanadada Jokate Mwegelo ambaye ni mkuu wa wilaya ya Temeke. Hii ni Fahamu Zaidi Channel. Mwanadada huyu ambaye nyota yake ilionekana kung'aa sana mara baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe na aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli hapo mwaka 2017, na zaidi ni mara baada ya kuaminiwa tena na rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan kubaki katika wadhifa huo huo wa ukuu wa wilaya, lakini mara hii katika wilaya ya Temeke. Mwaka 1987 Machi 20 ndio mwaka aliozaliwa Jokate Mwegelo huko Washington DC, Marekani, ambapo wakati huo wazazi wake walikuwa wanafanya kazi katika nchi hiyo. Licha ya kuzaliwa Marekani, Jokate Mwegelo alikulia jijini Dar es Salaam, Tanzania, na alianza elimu ya msingi katika shule ya Olympio Primary School, baadaye St. Anton High School, halafu Loyola High School Dar es Salaam. Jokate alihitimu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo alipata shahada ya sayansi ya siasa na falsafa, na hii ndiyo sababu hata alipopewa majukumu ya uongozi aliweza kufanya vyema katika wilaya ya Kisarawe hata kuaminiwa tena kuiongoza wilaya ya Temeke. Safari ya mafanikio ya Jokate ilianza mwaka 2006. Jokate akiwa na umri wa miaka 19 tu alishiriki shindano la Miss Tanzania na kushika nafasi ya pili mara baada ya mrembo Wema Sepetu kuchukua nafasi ya kwanza. Kabla ya Miss Tanzania, Jokate alishindana katika Miss Kurasini mwaka 2006, shindano ambalo alishinda kisha kuelekea juu zaidi na kuwa Miss Temeke katika mwaka huo huo wa 2006. Mara baada ya kupata umaarufu mkubwa sana katika mashindano ya Miss Tanzania, Jokate alijitupa katika uigizaji na mwaka 2007 alicheza filamu yake ya kwanza iliyojulikana kwa jina la Fake Pastors akiwa na waigizaji mbalimbali maarufu kama vile Vincent Kigosi almaarufu kama Lay pamoja na Lisa Jensen na marehemu Adam Kuambiana. Filamu hii ndiyo iliyomtambulisha Jokate katika soko la filamu na kuendelea kujiweka kuwa maarufu zaidi. Jokate Mwegelo aliigiza filamu iitwayo Chumo. Filamu hii ilimwezesha kupata tuzo ya Zanzibar International Film Festival akiwa kama mwigizaji bora wa kike mwaka 2011 na kuchaguliwa kama mwigizaji bora wa Pan Africa katika tuzo za mwaka 2012 Nigeria Entertainment Award. Jokate alitoa tena tuzo ya Zanzibar International Film Festival mwaka 2014 akiwa mwigizaji bora wa kike kwa filamu za Kiswahili, na hii ni mara baada ya kucheza filamu ya Mikono Salama akicheza uhusika wa Ndekwa. Mwanadada huyo hakuishia katika filamu tu, bali alijikita katika nyanja nyingine, na mara hii alijiingiza katika muziki na aliweza kushirikishwa katika nyimbo mbalimbali za Bongo Flava kama vile Japo Nafasi, wimbo wa Sipwa akiwa na Iwai, pia wimbo wa Kings and Queen alioshirikishwa na Amani kutoka Kenya. Mwaka 2013 Jokate alitoa wimbo wake akiwa na Lucy ulioitwa Kaka na Dada. Pia akadondosha wimbo wake mwingine ulioitwa Leo akiwa na mwimbaji mwingine kutokea nchini Nigeria maarufu kama Ice Prince. Mara baada ya kushiriki katika nyanja tofauti tofauti, mwaka 2017 Jokate alijitupa katika siasa na aliteuliwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, yaani UVCCM, kuongoza idara ya uhamasishaji na chipukizi ya umoja huu akiwa kaimu katibu wa idara hii. Wakati ule magazeti yalileta taarifa kuwa uteuzi wake ulipingwa na sehemu ya viongozi wa umoja huu.
Hata hivyo, hakudumu sana katika nafasi hii, kwani Machi 2018 aliondolewa katika nafasi hii kwa azimio la kamati kuu ya UVCCM. Lakini katika mwaka huo huo, mwisho wa mwezi wa Julai mwaka 2018, Jokate aliteuliwa na hayati Dr. John Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, uteuzi ambao ulitikisa sana mitandao ya kijamii nchini. Wapo waliobeza kuwa uteuzi huo haukuwa sahihi na wengine walifikia hatua ya kuweka picha zake za zamani zilizokuwa hazina maadili ili kukebei uteuzi huo. Lakini haikumzuia kutofanya kazi na badala yake ndizo zilizomuongezea nguvu na jitihada za kutaka kuwathibitishia Watanzania kuwa anaweza kufanya yaliyo makubwa. Na hii ilikuja kudhihirika zaidi mara baada ya kuteuliwa tena na Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan mwaka 2021 kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Hapo ndipo uthibitisho ulipodhihirika kuwa mwanadada huyu ni kiongozi hodari. Jokate anapoulizwa kuhusu swala la urembo, yeye utabasamu tu akionyesha mwanya uliopo kati ya meno yake, halikadhalika kidoti cheusi kinachoshirikishwa na urembo kilichopo usoni mwake. Jokate amekuwa kivutio kikubwa sana cha mabinti wadogo wenye ndoto za kuwa viongozi na maarufu nchini, hasa kutokana na njia yake aliyopita ikionyesha uthubutu na kujiamini ndiyo njia pekee ya mafanikio. Na hii ndiyo historia fupi ya mafanikio ya mwanadada Jokate Mwegelo ambaye ni mkuu wa wilaya ya Temeke. Simulizi hii imeandaliwa na Justin Kosan. Na hii ni Fahamu Zaidi Channel. Usisahau kusubscribe ili kuweza kupata taarifa nyingi zaidi.